Kwa mara nyingine tunakuletea tena kile kipindi cha Ijue Kongo Yako, Ijue Nchi Yako na Kujijua Mwenyewe, ambao ndio lengo letu, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kuijua na kuitambua vizuri nchi yao, pamoja na kujitambua wenyewe. Tumeahidi ya kwamba kipindi hiki kitaendelea na tutaendelea kukitoa kwa manufaa ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na aina zote za wageni ambao wanaendelea kuishi katika nchi hiyo. Lengo letu kubwa ni kuwawezesha watu hawa kuwa na utambuzi wa kutosha kuhusiana na kile wanachokiita ni nchi yao au kile wanachokiita ya kwamba ni nchi rafiki, nchi wanayoipenda zaidi. Na katika mazungumzo yetu leo, naomba tu nizungumze kwa uchache kuhusiana na lile swala la kumtambua ni nani raia mwema katika nchi yako. Ni nani ambaye ni raia mwema katika nchi yako? Na katika swala zima la kuitambua nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naomba tu nikupe taarifa fupi ya kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja kati ya zile nchi duniani na ulimwenguni ambazo zina matatizo makubwa ya uraia, ambao changamoto kubwa katika maisha ya watu wake ni lile swala kubwa la uraia, ambao kumekuwepo na vita na machafuko makubwa yanayoendelea katika sehemu mbalimbali ambazo zimejengwa juu ya msingi wa uraia. Na shida hii na changamoto hii si katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia pekee, pia inapatikana katika nchi tofauti duniani, lakini kwa kiasi kikubwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa na rekodi kubwa ya matatizo ambayo yanatokana na swala zima la uraia. Na kwa sababu hiyo nafikiri kupitia kipindi hiki utakwenda kunufaika, na nitakacho kukuomba tu ni kwamba yale mazuri ambayo utakayoyasikia na kuyapata kupitia kipindi hiki wawezeshe watu wengine kama na jinsi tulivyoamua kukuwezesha na wewe. Na ili kuendelea na kipindi hiki, nitaomba tu tusome katika kile kitabu cha Biblia, ile katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na ule mstari wa 15. Kuna maneno haya: na Yehova Mungu akamchukua mtu na kumweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 inasema ya kwamba na Yehova Mungu akamchukua mtu na kumweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Mara ya mwisho katika kipindi chetu kilichotangulia nilisema ya kwamba kuna sababu ya msingi ambayo imetufanya sisi kutumia kitabu hiki. Hatujakitumia kitabu cha Biblia ili kukufanya wewe kuwa Mprotestanti au kuwa Mromani au kuwa mtu wa dhehebu fulani. Isipokuwa tumekitumia kitabu hiki kwa sababu kina ushauri wa kutosha na kina maneno ambayo yanaweza yakawasaidia watu wenye busara kuelimika na kuendelea vizuri katika busara yao. Na tumekwenda kusoma mstari mmoja katika mistari mikubwa ya kitabu hiki kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Inasema ya kwamba Mungu akamchukua yule mtu akamweka katika lile shamba, akampa maagizo ya kwamba uilime shamba hii na kuitunza. Swali letu la leo ni kwamba nani ni raia nchi? Nani ni raia mwema wa nchi yako? Katika nchi unamoishi, unafikiri ni akina nani ambao ni raia wema katika nchi yako? Katika nchi yako wewe mwenyewe ni raia wa aina gani unavyojisikia na unavyojielewa katika nchi ambayo unakaa? Wewe ni raia wa aina gani? Na swali letu la mwisho pengine tukuulize ya kwamba una mpango gani juu ya kuwa raia mwema wa nchi yako? Haya ni maswali ambayo lazima kila mtu ajiulize mahali popote alipo. Nani ni raia katika nchi yake na anamtambua ni nani kuwa raia? Yeye mwenyewe anajitambuaje na uraia wake? Na una mpango gani na kuwa raia mwema wa nchi yako? Swala la uraia ambalo linaendelea kugonga vichwa vya habari duniani kote. Ili swala sio kwamba kuna taifa moja ililolianzisha, isipokuwa ni swala lililoanzishwa na Mungu mwenyewe. Maandiko katika Biblia inasema ya kwamba Mungu alikwenda kuandaa eneo maalumu kwa ajili ya mwanadamu ambao aliita bustani. Eneo ambalo lilipoandaliwa lilifikiriwa kwamba lazima litakuwa ni sehemu ya pumziko kwa yule ambaye atakayekuwa raia wa eneo hilo. Inaitwa ni shamba, inaitwa ni bustani, ikitaka kumaanisha kwamba ni eneo ambalo raia wake, mwenyeji wake hatahangaika na kitu chochote. Ni eneo ambalo raia wake au mwenyeji wake atakwenda kutulia vizuri bila matatizo, Bila shida. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu alipoandaa eneo hilo, alipoandaa sehemu hiyo, hakumtaka huyo mtu atakayekuwa mmiliki wa sehemu hiyo aweze kuishi bila masharti. Alimwambia ya kwamba ili kulifanya eneo hili kuendelea kuwa nzuri, kuwa bora, lenye kutamanika, ninakupa mambo mawili, ya kwamba ulilime eneo hili na kulitunza. Yaani akimaanisha kwamba ulifanye eneo hili kuwa shamba lako, eneo hili liwe jibu ya mahitaji yako, na wewe mwenyewe uwe mtunzaji na mlinzi wa eneo hili. Usije ukaacha mtu mwingine kuja kuliharibu eneo hili. Liliitwa bustani, eneo la pumziko. Liliitwa bustani, eneo ambalo mtu anaweza akatimiza mahitaji yake ya kimwili. Basi bila kukawia, ngoja tuangalie ni upi mpango wa Mungu kwa ajili ya uraia. Watu wengi wamekwenda kusoma vitabu vingi na watu wengi wamekwenda kuzungumza maneno mengi kuhusiana na swala zima la uraia. Na kufikia siku ya leo matatizo yamekuwa bado hayajapata ufumbuzi kabisa katika nchi nyingi, na kwa binafsi kabisa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambalo swala la uraia limekuwa ni tete. Ni upi ambao ni mpango wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia? Kuna mambo matatu ambayo Mungu amekwenda kuyaweka rasmi ili kumdhibitisha raia mwema ambaye anatakiwa kuhesabiwa kuwa raia wa nchi. Na jambo la kwanza, Mungu anasema ya kwamba anahitaji mtu yule ambaye atakayefanana na uongozi wake. Raia wa nchi ambaye atakayefanana na uongozi wake, huyo atahesabiwa kuwa raia katika bustani ya Mungu. Mungu alimtaka mtu amfanane. Mungu alitaka mtu awe sawa na yeye. Mungu alitaka mtu awe mfano wake. Na huyu ambaye alikuwa mfano wake ndiye mtu ambaye alipelekwa akawekwa katika shamba. Mpango wa Mungu ni kwamba raia wa nchi aweze kufanana uongozi wake. Mpango wa pili ni kwamba Mungu anamtaka raia wa nchi kuwa chanzo na asili ya maendeleo ya nchi yake. Mpango wa Mungu ni kwamba raia wa nchi aweze kuwa chanzo na asili ya maendeleo ya nchi yake. Mungu hajamweka mtu katika bustani la Edeni ya kwamba huyu mtu awe chanzo cha uharibifu wa shamba, awe chanzo cha uharibifu wa eneo ambalo amepewa. Amesema ya kwamba mabadiliko yote yatakayotokea katika eneo hilo basi yajengwe yawe na uhusiano na kuwepo kwa huyo mtu mahali hapo. Na huyo Mungu alipomuona mtu huyo, alipomtaka mtu huyo kufanya hivyo, basi mpango wake ni kwamba amhesabu mtu huyo kuwa raia, kuwa mwenyeji wa eneo hilo. Na mpango wa tatu kabisa wa mwisho ni kwamba Mungu alimtaka raia wa nchi kuwa mlinzi na msimamizi wa shamba lake au nchi yake. Mpango wa Mungu ni kwamba raia wa nchi awe mlinzi na msimamizi wa nchi yake. Mungu hajamtaka raia wa nchi awe mtumwa katika nchi yake. Hajamtaka raia wa nchi asimamiwe na mtu mwingine. Amemtaka raia wa nchi awe mlinzi na msimamizi wa nchi yake mwenyewe. Haya mambo matatu nafikiri ya kwamba wakati tunapokuwa tukiangalia sana yale maswala ya uraia katika nchi zetu, yanakwenda kuwa mbali na yanakwenda kutengwa. Kwa sababu kwa dunia yetu tunayoishi sasa, hakuna mtu yeyote ambaye atakayesema ya kwamba mimi nimepewa uraia au nimewezeshwa kuwa raia wa nchi kwa sababu nimekwenda kufanana, nimekwenda kuishi sawasawa na matakwa ya uongozi wa nchi hii. Hakuna historia yoyote inayosema ya kwamba watu wamepewa uraia katika nchi fulani duniani kwa sababu wao wameanzisha maendeleo katika nchi hiyo. Hakuna story inayosema ya kwamba alipewa uraia kwa sababu yeye alifanya kazi ya ulinzi na akasimamia vizuri nchi hiyo. Lakini watu wamepewa uraia kwa vigezo tofauti kabisa, mbali na mpango wa Mungu. Ikiwa nchi yako ina matatizo ya uraia, ni kusii kitu kimoja ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba watambuliwe kuwa raia wa nchi wale wote ambao wanafanana vizuri na siasa za nchi hiyo, wanafanana vizuri na uongozi wa nchi, wanafanana vizuri na matakwa ya nchi hiyo. Hawa ni raia, kwa sababu Mungu hajamuumba mtu ambaye hakufanana naye. Mungu amemuumba mtu ambaye amefanana naye. Ni kushauri tu ya kwamba ili kulitatua tatizo la uraia katika nchi yako, katika familia yako, ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba ahesabiwe kuwa raia wa nchi mtu ambaye ni chanzo Na asili ya maendeleo au mabadiliko ya maisha ya wengine katika nchi hiyo na katika eneo hilo. Mpango wa Mungu ni kwamba ahesabiwe kuwa raia kamili, mtu ambaye amesimamia vizuri, amelinda vizuri nchi anayoikalia. Lakini changamoto zimekuwa kubwa, zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, hususan katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao imeripotiwa sehemu zote kuna matatizo makubwa. Hawa wanalia uraia, hawa wanasema sisi ni raia, hawa wanasema hiki ni hiki, na si katika nchi hiyo tu, bali katika nchi mbalimbali duniani. Tatizo la raia limekuwa ni changamoto kubwa. Lazima utambue wazi ya kwamba raia ni mtu anayefanana mpango wa Mungu. Raia ni mtu ambaye atakwenda kufanana na mipango hii mitatu ambayo nimekwenda kuisoma hapa. Swali letu bado linarudia. Hivi katika nchi yako umemhesabu nani kuwa raia? Wewe mwenyewe una mpango gani wa kuwa raia mwema? Wewe mwenyewe una mpango gani wa kuwa raia mwema? Na una mpango gani kwa ajili ya watu wengine ili wawe raia katika nchi yako, ili wawe raia katika familia yako, ili wawe raia katika maeneo yote ambayo unakaa? Mpango wa Mungu ni kwamba watu wahesabiwe kuwa raia. Lakini uraia wa Mungu hautatolewa kwa sababu watu wameonekana. Hapana. Kuna mambo mengi ambayo yamewekwa kuwa vigezo vinavyomwezesha mtu kuwa raia wa nchi. Hapa kuna baadhi ya vigezo ambavyo nimekwenda kuviandaa. Nafikiri hivi vimekwenda kukuwezesha wewe na kuwezesha wengine kupewa uraia katika nchi yao, katika nchi yako. Lakini vigezo hivi vimekuwa pia ni chanzo cha matatizo ya uraia katika maeneo yote duniani. Kuna vitu saba ambavyo ninaomba uvizingatie vizuri, ambavyo hivi vikitumiwa, nchi hiyo haiwezi kuwa na raia wema. Nchi hiyo itakuwa na raia ambao watageuka kuwa mashetani wa nchi hiyo baadaye. Kigezo cha kwanza ambacho kimewanufaisha watu kupata uraia ni ukoo. Nchi nyingi zimetoa uraia kwa kigezo, kwa misingi ya ukoo. Watu wanadai ya kwamba baba yangu amezaliwa hapa. Watu wanadai ya kwamba sisi ukoo wetu unaishi mahali hapa. Watu wanadai ya kwamba sisi hili ndio eneo letu. Uraia uliotolewa juu ya misingi ya ukoo, juu ya misingi ya majina. Huu uraia umegeuka kuwa jaribu kubwa kwa nchi zilizotoa uraia. Kuna watu wamepewa uraia kwa sababu ya wanachama wao kwenye vyama vinavyotawala nchi. Uraia hauwezi ukatolewa eneo lolote, sehemu yoyote, kwa sababu ya uwanachama wa mtu kwa chama tawala au kwa chama chochote cha nchi cha kisiasa au chama cha aina yoyote. Chama kinaweza kikaanzishwa na mtu yoyote na kila mtu anaweza akawa mwanachama, lakini sio mwenyeji, sio raia wa nchi. Kuna watu wamepewa uraia kulingana na vyeti vyao, sijui vya kuzaliwa, sijui vyeti vya shule, sijui vyeti vya aina fulani. Watu wamepewa uraia kwa sababu ya vigezo vya vyeti. Raia hao ambao wamepewa uraia kwa vigezo vya vyeti, lazima kesho kutwa watageuka kuwa mashetani wa nchi hiyo, vile vyeti vitakapokuwa vimeloa, vile vyeti vitakapokuwa vimechanika, vimeliwa na mchwa. Kuna watu wamepewa uraia kwa sababu ya wingi wa miaka yao katika eneo fulani. Serikali nyingi na mashirika mengi yamekwenda kusimama na kutetea uraia uliojengwa juu ya misingi ya miaka ya watu. Hii haijakuwa na uhusiano na mtu kuwa raia katika eneo. Ukizingatia habari za miaka katika eneo. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wameishi katika nchi ya Misri miaka 430, miaka 430, lakini watu hawa hawakufanywa kuwa raia katika nchi ya Misri. Musa alisimama akasema ya kwamba wote hawa ni Waebrania, lazima watarudi katika nchi ya Kanani. Kwa hiyo kutoa uraia kwa kigezo cha miaka hii inaandaa nchi hiyo kukumbana na mashetani kesho, kwa sababu watu hawa lazima watatumia fursa hii ya siku zao ya kuonekana kwao katika nchi hiyo kuwa jaribu kubwa katika nchi hiyo. Israeli hawakuendelea kuwa raia wa nchi ya Misri kwa sababu waliishi miaka 400. Kuna watu ambao wamekwenda kufanywa kuwa raia, kupewa uraia kwa sababu ya kazi ngumu ambazo wamekwenda kuzifanya katika nchi wanamopatikana.
Mambo yote haya ni mambo ambayo yako kinyume sana na mpango wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia. Mungu hakumpa yule mtu uraia kwa sababu alikuwa amefanya kazi yoyote, wala hakumpa sharti yoyote ya kwamba atakuwa amefanya hiki. Kuna watu wamepewa uraia kwa sababu ya lugha wanazoziongea, ya kwamba wao wanaongea lugha fulani, na kwa sababu wameonekana kwamba wana uwezo mzuri wa kuongea lugha fulani, hawa watu wanaweza wakawa raia wa nchi. Mpango wa Mungu kuhusiana na uraia hauko hivyo. Mpango wa Mungu kuhusiana na uraia, tumekwisha kusema ya kwamba Mungu anapenda watu ambao watakaofanana, walio mfano na uongozi wa nchi, watu ambao wanaweza wakawa wawakilishi wema wa uongozi wa nchi. Hawa watu lazima wahesabiwe kuwa raia wa nchi. Mungu anasema ya kwamba watu ambao watakao kuwa chanzo na asili ya maendeleo na mabadiliko mazima ya maisha katika eneo husika, hawa watu lazima wanaweza wakawa raia wa nchi. Watu ambao watakuwa wasimamizi na walinzi halali wa eneo linalozungumziwa, eneo husika, hawa wanaweza wakawa uraia. Na kwa kigezo cha saba, kuna watu ambao wanapewa uraia kwa sababu wao wanataka waishi katika nchi fulani, kwa sababu wao wenyewe wameazimia, wameamua ya kwamba sisi tunahitaji kuishi katika nchi fulani. Serikali zinatoa uraia, mashirika yanatoa uraia, lakini vigezo vyote saba hivi, uraia wote uliotolewa kwenye vigezo vyote saba hivi, vigezo vya ukoo, vigezo vya uwanachama, vigezo sijui vya vyeti, vigezo vya mihaka, vigezo vya kazi zinazofanywa, vigezo vya lugha au vigezo vya kutaka hiari ya mtu kutaka kuwa raia katika nchi fulani. Naamini ya kwamba ndiyo chanzo cha matatizo makubwa yanayoendelea kutokea katika maeneo yote duniani kuhusiana na swala zima la uraia. Katika kuijua Kongo yetu, tusije tukasahau ya kwamba Kongo yetu pia ni moja kati ya nchi zilizo na tatizo kubwa la uraia. Na tatizo hili halijaanza leo, limeanza zamani. Na tatizo hili halijaanza katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee, bali limeanza miaka mingi huko nyuma. Lakini watu waliosimama vizuri, waliosimama juu ya mpango wa Mungu, juu ya msingi wa Mungu, hawakuweza kutoa uraia kwa watu kwa sababu walidai ya kwamba sisi babu yetu amezikwa hapa au koo zetu ziko hapa. Kama ingekuwa hivyo, Waisraeli wangekuwa raia katika nchi ya Misri, kwa sababu watu wengi walizikwa katika nchi ya Misri, watu wengi walizikwa katika nchi ya Babeli, lakini Waisraeli hawakuweza kuomba uraia kwa vigezo vya ukoo. Naamini ya kwamba hata wewe mwenyewe unayenisikiliza leo umepewa uraia kwa sababu ya uwanachama wako kwenye chama tawala katika nchi yako, katika nchi hiyo unayoishi. Huo ni uraia bandia, hauwezi ukakusaidia wewe kuwa raia mwema ambaye unaweza ukatunza na kuisaidia nchi hiyo. Haiwezekani. Kwa sababu chama hicho kitakapoondoka madarakani, unafikiria kwamba utaishia wapi? Chama hicho kitakapoondoka madarakani, lazima utalazimika kugeuka kuwa shetani wa nchi hiyo. Na ninyi wote ambao mmepata uraia ambao umetokana na vyeti, sijui vyeti vya kuzaliwa, sijui vyeti vya shule, sijui vyeti vya nini, unafikiri itakuwaje hicho cheti kitakapoloana na maji? Unafikiri itakuwaje hicho cheti kitakapokuwa kimeliwa na mchwa? Hicho cheti umekisahau sehemu, nyumba imeungua. Unafikiri uraia wako utaishia wapi? Kuna ninyi ambao mmepokea uraia ambao umetokana na miaka ya kwamba sisi tumeishi miaka 200, tumeishi miaka 300, tumeishi miaka kadhaa katika nchi au katika eneo hili. Unafikiri itakuwaje? Unapotumia kigezo cha miaka, wakati Waisraeli hawajakitumia hicho, wala watu wengine hawajakitumia hicho. Mpango wa Mungu sio huo. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba atapewa uraia, ahesabiwe kuwa raia mtu ambaye atadhibitika wazi ya kwamba anaweza kuwa chanzo cha mabadiliko, cha maendeleo katika eneo husika. Mtu ambaye anaweza kuwa msimamizi na mwangalizi bora wa eneo. Niambie, itakuwaje kwako wewe ambaye unajivunia viaina fulani vya kazi ambavyo umevifanya kwa siku kadhaa? Sijui umecheza mpira sana, sijui umevunja mawe sana, Sijui umechimba dhahabu sana, umevua sana, umeendesha gari kwa muda wa siku nyingi, ya kwamba umekuwa raia katika eneo husika. Kwa hiyo hayo magari yakiondoka, yakiharibika, kwa hiyo hayo machimbo yakivunjika, kwa hiyo sijui hayo mambo mengine yote, samaki zikiisha ziwani, unafikiri uraia wako utaishia wapi? Ninyi wengine mnaojivunia uraia kwa sababu ya lugha mnazozisema, mnazoziongea, kwamba sisi tunaongea Kiingereza sana, kwamba sisi tunaongea Kifaransa, kwamba sisi tunaongea Kiswahili sana, kwamba sisi sijui tunaongea lugha gani. Inakuwaje? Hata watoto wanaiongea, hata wapita njia siku mbili wanaweza wakaiongea. Uraia usijengwe kwenye misingi ambayo sio misingi ya kimungu. Na ninyi wengine ambao mnawapa watu uraia kwa sababu wao wamependa ya kwamba tunataka kuwa raia wa nchi fulani, unafikiri itakuwaje wakati wao tena watasema kwamba hatupendi kuendelea kuwa raia wa nchi hii? Nafikiri ni jambo la watu walio na uwezo na mamlaka kuhusiana na swala zima la uraia waweze kuangalia vizuri. Wakati tunapoendelea kuliangalia swala hili la Ijue Kongo Yako, swala hili katika swala hili tumesema ya kwamba kuna mambo mengi tutakwenda kuyaangalia, lakini nimefikiri leo niliangalie pia na hili kwa sababu ni moja ya tatizo inayoikumba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo letu ni kuwawezesha wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuijua vizuri nchi yao. Na taarifa ambayo tumeitoa leo ni kwamba nchi yao na nchi yetu imekumbwa na tatizo kubwa la uraia. Nchi yetu ina zaga kubwa la uraia. Vita vikubwa vinavyoendeshwa sasa hivi vimejengwa juu ya msingi wa uraia, na vita hivi sio vya leo. Lakini suluhisho la vita hivi vitatokea wapi? Lazima tuangalie ni upi ulio mpango wa Mungu kuhusiana na uraia wa mtu katika nchi yoyote na katika eneo lolote duniani. Ni kwamba tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15. Unasema ya kwamba Mungu akasema, Mungu akamwambia yule mtu, nimekuweka katika bustani, naomba uilime na uitunze bustani hii. Mungu hakumwacha yule mtu ya kwamba aharibu ile bustani. Hakuacha ile bustani ya kwamba iwe imekaa bila kuangaliwa, bila kutunzwa, bila kulimwa. Hapana. Mpango wa Mungu tumekwisha kusema umejengwa juu ya misingi mitatu mikubwa kuhusiana na swala zima la uraia. Ya kwamba Mungu amesema ya kwamba raia lazima afanane na uongozi wake, kwa sababu yeye alimuumba mtu anayefanana naye akamkabidhi eneo. Eneo lazima likabidhiwe mtu ambaye anayefanana na uongozi, mtu anayeweza kuzungumza kama kiongozi, mtu ambaye anayeweza kuwa mwakilishi kamili wa uongozi. Mpango wa pili wa Mungu ni kwamba raia awe chanzo cha maendeleo na mageuzi ya nchi yake. Mtu ambaye anaweza akawa chanzo, si mtu anayetegemea maendeleo yaje sehemu nyingine, ni mtu ambaye anajua wazi ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha maendeleo ya eneo lake. Mpango wa Mungu ni kwamba raia awe mlinzi na msimamizi wa nchi yake mwenyewe. Sio raia, sio mtu ambaye anayesubiri nchi yake kulindwa na watu wengine, nchi yake kusimamiwa na watu wengine. Huyo sio raia. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wote ambao wana jukumu la kutoa uraia kwa watu, kutoa raia katika nchi zao, kutoa raia katika sijui katika jamaa zao, katika jamii zao, katika maeneo yoyote yale. Usije ukajenga uraia wa mtu juu ya msingi wa ukoo. Usije ukajenga uraia wa mtu juu ya msingi wa wanachama, juu ya msingi wa vyeti ambavyo ni makaratasi yanayoweza yakaloa yakaharibika. Usije ukajenga uraia wa mtu juu ya msingi wa miaka ambao maandiko matakatifu yanakataa. Usije ukajenga uraia wa mtu juu ya msingi wa kazi ngumu sijui amezifanya. Inaonyesha kwamba kama amefanya hizo kazi, atakapokuwa mzee afanye kazi tena utamnyang'anya huo uraia. Usije ukajenga uraia juu ya lugha anayoizungumza mtu, ya kwamba ameongea lugha vizuri, huyo lazima atakuwa ni mwenyeji. Hapana, lazima atakuwa ni raia. Hapana. Usije ukajenga uraia wa nchi yako juu ya misingi ya utashi wa watu, ya kwamba walitaka wao wawe raia. Hayo ni makosa na hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Tunalotaka kuliweka wazi ni kwamba taarifa tulionayo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani pote, Ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi ambazo zina matatizo ya uraia leo. Lakini suluhisho la uraia lije wapi? Litoke wapi? Ikiwa Umoja wa Mataifa umeshindwa, ikiwa Umoja wa Ulaya umeshindwa, ikiwa Umoja wa Afrika umeshindwa, ikiwa watu wengine wameshindwa, ikiwa wasomi wameshindwa, ikiwa watu wengine wote wameshindwa, basi turudi tukaangalie ni upi ulio mpango wa Mungu juu ya uraia wa mtu. Anasema ya kwamba akamleta yule mtu akamweka katika lile bustani, ikimaanisha ya kwamba watu wote walio katika eneo fulani inawezekana watakuwa wametoka katika eneo moja na kufika kwenye eneo lingine, lakini watu hao wanapokuwa wamekutana kwenye eneo hili, jukumu lao kubwa ni kwamba waililime eneo hilo, walifanye kuwa chanzo cha ubora wa maisha yao, walifanye eneo hilo kuwa shamba lao na walilime, walitunze eneo hilo. Kwa hiyo watu ambao watakaogeuza kutoka eneo moja kufika katika eneo lingine, wakaligeuza eneo ambao wamekutana kuwa shamba yao kwa ajili ya mahitaji yao ya mwili, kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku, kuwa bustani yao, kuwa eneo lao la kupumzikia. Hawa watu wana haki ya kuwa raia wa eneo hilo, wana haki ya kuhesabiwa kuwa wenyeji wa eneo hilo. Watu ambao wametoka katika eneo moja wote wakakutania eneo nyingine, ambao wana uwezo mzuri, wamedhibitika wazi, wanalitunza eneo ambalo wamelikalia. Maandiko yanasema ya kwamba ni watu hao ambao watahesabiwa kuwa raia wa eneo hilo. Nikualike tu kuendelea kuwa pamoja nasi, usije ukachelewa sana kwenye vipindi vyetu vingine. Ni kipindi kile cha Ijue Kongo Yako kinachoendelea kutolewa kwako na mwalimu na nabii Ngena Elélwa Wa'énwa. Na kwa ajili ya mawasiliano yote naomba utumie namba hizi: alama ya kujumlisha 255 758 962024, alama ya kujumlisha 255 689 44 7036. Kwa wasikilizaji wetu wote na watazamaji wetu wote ambao mnaendelea kutusikiliza, tunashukuru sana kwamba mmeendelea kuwa pamoja nasi, na tuwaalike kwa vipindi vingine ambavyo vitakavyokuja. Tuwaalike pia kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya mapendekezo na kwa ajili ya mambo mengine ambayo mnafikira kwamba yanaweza yakawa mazuri ili kuendesha kipindi chetu hiki. Tunawakaribisheni wote, tuendelee kuwa pamoja. Ni wenu na ninawapenda sana, tuendelea kuwa pamoja na Mungu awabariki sana. Amina.